Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Kabisa nichukue fursa hii kumpongeza mkuu wa wilaya ya Singida Mheshimiwa Godwin Gondwe pamoja na mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na walimu, chama cha walimu pamoja na wakurugenzi wa halmashauri, wenyeviti wa halmashauri katika kuandaa tamasha hili muhimu sana la Mwalimu na Samia. Kusema kweli mwalimu ni mdau muhimu sana kwenye sekta ya elimu, lakini pia na katika uendeshaji wa serikali yetu kwenye ngazi za chini. Lakini zaidi na zaidi tamasha hili lengo lake limekuwa ni kutambua kazi za Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la elimu. Rais wetu Samia Suluhu Hassan amejenga shule nyingi, ametupa fedha nyingi kwenye kuboresha miundombinu ya elimu, shule za msingi, shule za sekondari, kwenye maeneo ya maabara, madawati, vyumba vya madarasa, kwenye mabweni na maeneo mengine mengine, vitabu, kwenye eneo la elimu kwa ujumla. Kwa hiyo tamasha hili limekuwa ni kama sehemu ya kutambua kazi za Samia kwenye eneo hilo, lakini pia kumpa moyo na kumuonyesha kwamba walimu Singida wako na Samia. Hili jambo kwa kweli linapitiliwa mfano na la kupongezwa. Na lakini nimelipongeza pia tamasha hili malengo yake kwamba at least kumeshirikishwa michezo mbalimbali. Na michezo hii itakuwa na washindi. Kila mchezo watashiriki walimu na wadau wengine na watapewa zawadi. Zawadi zile ni motisha katika utendaji kazi wao, katika kusimamia mambo ya elimu kule kwenye maeneo yao, na ilete tija, kwa sababu utakuta shule zipo kweli, madarasa yapo, walimu wapo, lakini tija ni ndogo. Lakini zile zawadi lengo lake ni kutoa hamasa kwa walimu wanaofanya vizuri, na ninaamini mwalimu atakayechukua zawadi ina maana ni yule kweli aliyofanya vizuri. Naomba hizo zawadi zitolewe kwa usahihi, kuwatia moyo, kuwapa hamasa walimu wetu ili waendelee kufanya vizuri zaidi kuko kwenye maeneo yao. Na zaidi zaidi nimpongeze sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kuboresha huduma za walimu kwenye utumishi wao. Amepandisha madaraja, uhamisho, walimu wanapotaka kuhama wanahamishwa ipasavyo, walimu wanapohitaji stahili zao mbalimbali wanazipata kwa wakati, na kimsingi madeni ya walimu yamepungua kwa kiwango kikubwa, walimu na watumishi kwa ujumla yamepungua kwa kiwango kikubwa. Tunafahamu kipindi cha nyuma burden kubwa, mzigo mkubwa ulikuwa kwenye madeni ya watumishi hasa hasa walimu, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais amelipa fedha nyingi za kuondoa madeni ya walimu ya aina mbalimbali na ya miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo tunachukua pia fursa hii kumpongeza sana rais wetu na kuwatia moyo walimu wetu kwamba serikali yao chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan iko pamoja nao, na sisi wabunge, mimi Ramadhani Ighongo, mbunge wa Singida Kaskazini, niko 100% na walimu, nafanya nao kazi kwa karibu, tunashirikiana nao kuhakikisha afya zao zinatatuliwa, zinafanyiwa kazi, na pia wanafanya kazi katika mazingira mazuri, mazingira rafiki na miundombinu bora ambayo ni ya kumwelimisha mtoto wetu wa Kitanzania. Namaliza kwa kusema Samia oye, Singida oye, Singida wote. Jambo la muhimu la kuzingatia kwa sasa, leo ni tarehe 23, tarehe 27 tunaenda kufanya uchaguzi wa serikali za vijiji na serikali za mitaa, kwa maana ya wenyeviti wa vijiji na wenyeviti wa serikali za mitaa. Nitoe wito kwa wananchi wote, wadau wote wa Tanzania popote pale mlipo, hasa hasa Singida ambapo mimi ndio nipo, Singida Kaskazini, tujitokeze kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za vijiji tarehe 27 mwezi huu wa 11 kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Tujitokeze kwenye vituo vyetu tulivyojiandikisha kuhakikisha tunawachagua viongozi wazuri watakao kwenda kutusimamia maisha yetu kwa miaka 5. Na mimi niseme tu ukweli hapa. Twendeni tukawachague viongozi wanaotokana na CCM. Msichague vinginevyo. Chagueni wenye viti wazuri walioteuliwa kutokana na Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama bora kama CCM kwa sasa kwa Tanzania. Hao wengine ni wasindikizaji tu, demokrasia na nini, lakini ukweli viongozi bora wanatokana na Chama cha Mapinduzi, vitongoji pamoja na wale wajumbe wa halmashauri ambao jumla yao wanakuwa 25 wakiongozwa na mwenyekiti wao. Tuchague wote wanaotokana na CCM. Hapa Singida mjini.
Kata zote, vijiji, mitaa yote na vijiji vyote Singida DC, Singida Kaskazini na mkoa wetu wa Singida kwa ujumla. Tusije tukachanganya magunzi na betri, tuchague viongozi wazuri wanaotokana na sisi. Samia oye!
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.